Begin, and one person was shot dead last evening during the anti-finance bill protests in Nairobi. According to witnesses, 29-year-old Rex Kanyike was shot by an undercover police officer along Moi Avenue. Reports indicate the deceased was heading home at around 7 p.m. in the company of a friend when he was shot in the knee outside the Hilton Hotel. The bullet remained lodged in his body until he passed away. His body still lies at the city mortuary. We'll give you more updates, but in that same light, we spoke to the parents of Rex at the city mortuary, and this is what they had to say.
Angalia mic. Kwa majina naitwa Jillian Chakua Munyao. Mimi ndio mamake marehemu Rex Masai Kanyike. Kijana wangu alipata janga jana pale Archive. Alikuwa ametoka kazini akapitia tano akiwa na mwenzake rafiki yake. So wakati kulikuwa na kukimbia, walikimbia, but walikimbia direction mbaya ambayo ilikuwa na wale maaskari wakafesiana. So ye alipigwa risasi kwa mbele. Huyo kijana aliweza kunipigia simu mwendo wa saa 1, nikafika pale kwa kliniki ambayo inajiita Bliss, ambapo alikuwa amepelekwa kuhudumiwa. But nilipofika pale nilipata tayari ameaga. Alikuwa kijana mzuri, alikuwa kijana mpole, mtiifu na mpenda amani. Kosa alilofanya ni kupigania haki ya binadamu, haki ya Mkenya kwa sababu ya maisha ilivyopanda. Ningeomba serikali inisaidie, impe justice anayostahili. Asanteni. Alikuwa anafanya kasino pale Hurlingham. Ana miaka 29.
Kwa majina naitwa Crispin Odawa. Mimi ndio babake the deceased by the name Rex Kanyike. It's my firstborn son. Habari ilitufikia kwa njia si mzuri, hatukuwa tuna expect habari kama hiyo siku ya jana. Ingawa mambo ni mengi, huwezi tarajia nini itafanyika ama nini haitafanyika. So mimi nilipata habari mwendo wa saa 1 kutoka kwa mke wangu, hata nilikuwa nyumbani. Jana nilikuwa sikuwa nasikia poa, nikarudi nyumbani mapema around saa 8 hapo. Hata nilikuwa CBD wakati hiyo vitu zilikuwa zinaendelea. Nikatoka around saa 9 hapo nikienda nyumbani, ni kama kwa nimesikia mwili ilikuwa inakataa, nikasema acha niende nipumzike. Kufika nyumbani nikatulia hadi around saa 1. Kufika hapo saa 1 ndio mke akanipigia simu kuniinform about the passing of my son. So ile design alikuwa anapiga nayo simu sikuamini, but na alikuwa anaongea kama analia. Nikakata simu juu nilikuwa nasikia kama sikutaka kuamini ni anaongea nini, sikutaka, yani haikuwa inaniingia. So nikakata simu nikaweka kwa meza hapo. Yeye mwenyewe hakuwa karibu, alikuwa kwa biashara yake, yeye anafanya biashara yake tu hapo mtaani. Ikabidi nimngojee akuje nyumbani ndio sasa nihakikishe nijue nini anasema. At least alifika kama ile nini imeisha, at least anaweza kuongea. Akaniambia Rex amefariki.
Well, quite unfortunate. Rest in peace.